Another scenario yenye nilirealize I'm not alone. Nilipata karatasi ya CD under the bed.
Ah, mi ingine nilipata wrapping ya pad.
Oh!
Akasema, "Oh, you know, my friends asked for the house while I was alone, so I gave it to them." Ingine, I'm calling. Mwenyewe nimemiss boyfriend yangu. Napiga simu. Simu inashikwa na msichana. "Hello. Ni nani?" I'm like, "I want to talk to so and so." Then simu inapelekewa kijana mwenyewe. Eti, "Hello. Dem yako anaongea huko, isema uko na dem." Uko na dem.
This one right here is the moment that I realized
You were never the only one.
Tuko wengi, tuko wengi.
Nika community.
Hii kitu ni ya mbogi. Inataka mbogi.
Mmoja haiwezi, haiwezi.
Anyway, hi guys.
Hi.
Welcome to our episode today.
Yes.
I'm Mishi.
I'm Ray.
And we are
POV by Raey and Mitchy.
Oh, clock it.
Oh, Clock it.
Like a demure girl.
You've been here before,
Trying to make sense of something that never really made sense.
But right now you're starting to see things differently.
You're starting to find clarity. For example, you're starting to know that ha, kumbe siko peke yangu. Hii tuko mbogi.
Shughuli.
Shughuli ni ya wengi. Wa, hey, did you ever umeikuwa na hizo experiences? Unaona tu mtu amefanya kitu.
Eh, niliona ameweka status flowers.
Na si zako.
Na si zangu. Si zangu.
Haja kudeliveria.
Ai, si zangu.
Eh.
Eh? Nikaandika hapo "Netflix and chill."
Kajua shughuli ni ya mbogi. Aliweka status akaandika "Netflix and chill" na haja kublock.
Imagine. Sijui ka ilikuwa intentional.
Guy.
Unajua sasa niliona in another app.
Oh.
Sasa alikuwa nadhani sitaona.
In another app.
Kwani tuko na apps ngapi, Mishi?
Instagram, Snapchat, Facebook, WhatsApp.
And And exactly. Hizo zote.
So uliona wapi Snapchat?
Niliona kwengine kwenye si WhatsApp.
OnlyFans.
Go.
Kumbe we ni member.
Ah. Wah. So anyway, inauma, inauma guys, inauma.
Ulifanya nini?
Nilifanya nini? Si nilitext.
Ulimtext?
Eh.
Ukamuuliza?
Eh, nikamuuliza.
What did he say?
Alisema nini? Definitely alikataa. Sijui alisema, "Oh, I'm chilling at my sister's," something that bullshit.
Something.
Hey.
Hey, mi nilionanga I saw the lady was posted on his status with a red love emoji. I was in town. Saizi ningekuwa mwenda zake, ningegongwa na gari huko.
Guy.
You start seeing, like, I don't know, you've never been heartbroken when you're walking in town? Aki uko too happy, uko mashughuli zako, una window shop manguo, nini nini, and then kashetani kanakwambia Yeah, I had sat down kupima kiatu.
Angalia status.
At say your time una who be that?
Who be this?
And then when you text to ask, like, anakujibu in such a snobbish way, like, "That's just my friend, stop being paranoid."
We.
Another scenario yenye nilirealize I'm not alone. Nilipata karatasi ya CD under the bed.
Hiyo ni evidence 101. How did you approach it?
See, I asked and I was fooled again.
What did he say? He uses it to pray.
Zile stori za ati hizi lashes natumianga kushoot content. Ati he uses the CD to pray. Hata I don't even remember the story. Sijui aliniambia alikuwa amepea beshte yake hao. I think it was something of the sort that it was not his. And guess what? I believed him.
Yeah, you usually do.
I think you usually try to convince yourself that ai haizi kuwa ananifanyia hivyo.
Not true. Yeah, but anakufanyia na anataka uone actually. Kama alikuwa hataki uone, trust me, haungepata.
Exactly. Oh, ukipata ako kanini ka CD ka wrapping.
We. Ni mbaya guys, hiyo ni mbaya.
Ni mbaya sana.
Hiyo time ukiona such a betrayal, everything tastes bitter. Yaani kila kitu tu inaonja, hata maji haishuki.
Hata Hata ukiweka sukari kwa chai
Ui, zi, kwanza iko tasteless vibaya sana.
But unabakingi tu kuko in denial and you keep staying there, keep wanting to telling yourself that, ah, no, it cannot be.
It's not true.
Ingine, no, mi nitakuwa nimesema mingi, sema yako.
Ah, mi ingine nilipata wrapping ya pad.
Oh.
Akasema, "Oh, you know, my friends asked for the house while I was alone, so I gave it to them." And that's why, like time yenye walikuwa wameenda home shule after campus, like, so unajua shule, I gave the house to someone and they stayed there for some time, and that's why that happened.
When you are when you was alone? Oh. And they just forgot to empty the bin, the wrapping your pad. They just left it there.
Yeah.
And even you, when you came back, you didn't find it necessary to empty that bin.
No, nilipata kwa wardrobe, hata haikuwa kwa bin, haikuwa used.
Him, nasema yeye.
Unaona ile wrapping? Oh, for him. He probably didn't know it was there.
He wasn't around kwani?
You know how we women are. Mtu anaweza acha kitu mahali just to mark a territory.
Yeah.
So walisema hii acha niweke mahali fulani, sorry. So that pole.
Homa. Excuse me.
So that huyo mwingine aione.
Oh, intentionally.
Yeah, intentionally.
Oh, yeah.
And I actually believed him.
You believed him when he explained to you?
Yeah. I was in love.
Oh. Eh, mapenzi wewe.
Hey. And you, what's the other one?
Hiyo ingine ilikuwa gari anamstalk.
Uliona kwa search history yake?
Nashinda nikiona eh. Nashinda nikiona.
Oh, ulichukua simu yake ukaona kwa search history yake?
Like for example, nikuwe na date mtu and then every time hata tu yeye akisearch, hata mi nikiangalia naona ana search Kenga. Kenga.
Wewe utajua aje na ukiwa na simu yake?
Kenga. No, nikiwa na like nasema si mara moja. Nikiwa nayo nikicheck, akiwa nayo saa zingine naona ndio ana search.
Oh. Ah, oh, anamstalk.
Unaona kila saa anashinda amemstalk, amemstalk, amemstalk. Najua hii ni shughuli ya mbogi.
Mi ingine alipostiwa kwa status ya Instagram.
Status ya Instagram.
Eh,
Na ulijuaje ni yeye? How did you know that this is the girl that is?
because okay, this is how I knew. There was a time he sent a voice note. He wasn't, he was out of the country, right? He sent a voice note. And then akituma voice note nikasikia sauti ya dem kwa background. So I just needed something to confirm.
Ooh.
Then hiyo siku naona kamkono. Siku ingine ndo huyo sura imepostiwa, nikasema hii imeenda.
That is the one.
Hii
Kwanza hata hiyo ya kusikia voices kwa background, that's another sign.
sauti kwa
Hata mi nimeikuwa na hiyo. Yeah, this is my friend. She's here. She's just disturbing me. You want to say hi to my friend? Say hi to your friend what?
See, because you want to say hi to them.
Saa 5 usiku mbona mko na yeye? Tunaongea, mi nimekupigia. Unashinda ukiniambia, "Oh, this is Rachel. Ah, I just said hi to Rachel, my friend, my best friend, nini nini."
Wewe unasema aje? Ingine, I'm calling mwenyewe nimemiss boyfriend yangu. Napiga simu. Simu inashikwa na msichana. "Hello. Ni nani?" I'm like, "I want to talk to so and so." Then simu inapelekewa kijana mwenyewe. Ati, "Hello. Dem yako anaongea huko, isema uko na dem. Uko na dem." And then the guy kwa background ako like, "Acheni ujinga, nyinyi washenzi sana. Kwa nini mnashika simu yangu? Mko na ufala. Nini nini nini?"
What? And you are there on the phone.
Yeah, nilikuwa kwa simu nikisikia.
Ulifanyaje?
Si walikuwa na confrontiana nini nini, kakata tu simu.
Oh. How was your reaction?
Nilikata simu.
Imagine it's now. Hebu react kwa sura.
Ah, we, nilikata tu simu. Yeah. Nilikata tu simu. And I thought maybe I was still in denial. I was like, no, you can't do this to me.
Yeah, like maybe he's just not ready to tell his friends about me.
Ah.
Oh, that would bring me to my next.
We.
Oh, I don't like being too public about my relationships. So I prefer we keep it private.
Unafichwa kama dawa.
Red flag. Hiyo ni shughuli ya mbogi. Nyi wote mmeficha huko huko.
Kila mtu anaambiwa ni private, ni private.
By the way, do you believe in hizo mambo za ati keeping relationships private?
Do I believe in them?
Well, it depends, but I really don't like it. We can be, kuna vile watu wanasemanga private but not, kuna hiyo word watu wanatumianga ni gani?
Hiyo.
Ipi?
Hiyo. Hiyo. Si hata nyinyi mmeijua hiyo.
Ah, anyway, hiyo kufichwa hapana. You can be private but not a secret. I don't know how that
But mi naonanga hata mpost. Unaona ukimpost ndio utaanza kujua kumbe alikuwa pia anakatia Rachel. Ah, huyu si wangu. Mpost, tell your friends about him.
So post kwa status. Ambia, this is the love of my life, my man, my man, my man, my man.
Yeah, this is him. But of course, si hivyo too much, not like too much, but siku moja, just post him. If you see he has a problem with that, start asking yourself questions. There are those who will, okay, not love to be posted, but he doesn't have a problem with it. If you decide kumpost siku moja, hana shida nayo. Huyo unajua, iko sawa. Ni hivyo vile umesema private but not secret.
But ukianza kusomewa,
But ukianza kwambia remove, pull it down.
remove that picture, pull it down. Why would you post my picture without my consent?
Whoa, whoa. Hii imeenda. Hii imeenda. Pack your bags and step out.
And leave.
Another one, his WhatsApp was always clean.
Hakuna chance, no nothing. Wow.
He's always having chats za groups.
Hiyo ni red flag.
Ukienda kuangalia simu yake, WhatsApp clean.
Wa? We.
Imagine sasa hapo hata hakuna evidence, hakuna mali unaweza pata.
Huwezi pata anything.
Hiyo ni shughuli ya mbogi, my friend. But huyo mwenye WhatsApp yake ilikuwanga always clean, I found out about time alikuwa na cheat, nilionanga. So from that moment henceforth, WhatsApp ilikuwanga clean.
Akawa na clean. We, ndo usipate evidence.
Do you know? Hii ni siri guys. Archived chats. Ukienda hapo juu usearch love ama anything, inaoneshanga hata zenye ziko archived.
Ah.
If you search, even if he has archived the chats, you'll find it.
Interesting.
I went and searched, nikapata wamechat. Huyu dem alikuwa Eldoret, kijana alikuwa Nakuru. Walikuwa wamechat hadi ameagree anamtumia fare akuje.
Wacha.
Imagine.
So alikuja ama ukajua hiyo story ikakuwa cancelled?
Nikajua ikakuwa cancelled. Nilikuwanga nimelipia photoshoot. Akakuwa amemtumia picha zenye mimi nilikuwa nimemlipia.
Michelle, ulilipia boyfriend photoshoot?
Wait, that's not the point.
Huyu dem alikuwa na pesa nyinyi watu.
You're missing the whole point. That's not the whole point. The whole point is alitumia huyo dem hizo picha.
Zenye ako peke yake sasa. Wow. Man.
Sini crucify.
I won't.
Ati juu nililipia mwanaume.
I won't. I will not.
Wow. Ndio maana tunashindanga tukisema regardless of what you do.
Hey!
Hizo pick me behavior wachana tu nazo regardless of what you do.
Yenyewe.
Kama ni cheater ni cheater. If he's not for you, he's not for you.
True.
Hata ufanye nini, uende juu mabawa, urudi chini, ufanye nini,
Ufanye scorpion kadunga uumwe na mgongo miguu.
ataendea tu huyo wa missionary. Ingine alikuwa anabuyia huyo dem chocolates na hajai nibuyia.
Wow.
Unaona ile yenye nilikuwa nimekwambia, ile ya your man is for ladies, ladies man, something of the sort.
Ladies man anapenda kufurahisha kila mtu.
Kufurahisha madem. So ako na mabeshte, anawabuyia, anambuyia chocolates, vitu kaa hizo hizo.
Na mimi hujai nibuyia. Si unamconfront?
Alafu anakwambia there's nothing going on between us, you're overthinking.
With the chocolates, clearly I'm not.
You're paranoid. But I've just bought my friend chocolates. Why are you being bitter?
Why haven't you bought me? Because you haven't bought me.
That's being bitter and unreasonable.
Where?
Kwanza wanaume hukuhit na hizo. Unaanza kujiona ni kama umechizi nini? Unajiuliza, no. Am I the one with the problem really? But then sometimes you might end up thinking that you're the one with the problem.
Yeah, na hii time yote ni wao.
Utajipata kwa hiyo scenario?
Kama mimi ndo the problem. Not really. Mi moja yenye nilijua I'm not the only one. Kwa conversation tu mnaongea, then ana bring up another lady. Ako like, you know, so and so is this and this and this and this. Be like so and so.
Wa? Be like so and so.
Yep.
Hebu tuambie so and so alikuwa aje?
Mi sasa sijui alikuwa si scorpion.
Scorpion.
Sijui ni mpole, aongei sana ama some just I don't know.
Sasa unamwambia just go and be with so and so.
See, that's what I did.
Oh, ulimwambia hivyo?
Yeah, nilimwambia go.
Ah, high five.
So I hope they are with so and so right now.
I doubt. Alienda huko akafunguliwa true colors pia sasa akaona he, kumbe kwenye nilikuwa it was better. And it always happens like that. Ai, kwa kina ndoa mapenzi wewe.
He, siku rahisi.
Nakwambia mi kuna time I actually thought that I was crazy.
Kunahitaji moyo.
I was the crazy one. I actually thought mi ndio toxic, niko na self-esteem issues.
Toxic.
Aki. Hii. We mbaba mali huko ulikuwa unataka kuniua. I actually thought that because alikuwa ameiweka like ukiraise issue ashakwambia you are paranoid. Kwanza hiyo paranoid.
Alikuwa anapenda kuitumia sana.
Hiyo. Every time you are paranoid, you are paranoid. Oh, uko na issues. Oh, there's nothing going on between me and so and so. Mbona unakuwa hivyo nini nini? Hadi alienda akaambia cousin yangu. Hiyo story nashindanga nikisema hapa. Hey, your cousin is so paranoid.
Hiyo ni mbaya.
She should actually work on herself.
Really?
Sasa hiyo unajua una cheat. Sasa mtu unaanza kujishuku.
Yenye that can mess with your self-esteem vibaya sana.
Mtu unaanza kujishuku, unaona ama ni mimi.
Ndo shida.
Ama ni mimi naonanga ude mwingine. Why?
Now all this time you're actually right.
Oh, the whole time I'm right. After tumeachana wakadate. I'm like, why? But it took a lot to walk from that, to walk away from that.
But the good thing is that it's water under the bridge.
Yeah.
Yeah.
And we get to learn every day and to grow.
Yeah. Yes.
Such situations haziwezi happen tena. Once you start knowing yourself and your worth, ni hivo.
Kabisa. Ni hivyo. Hebu mtuambie in the comment section, nyinyi, when did you realize that you're not the only one? Juu si tumeshawapatia different scenarios. Tell us.
Mlijuaje hii shughuli ni ya mbogi bro?
Si yako peke yako. Anyway, guys, stay tuned. We keep posting every Friday at 8 p.m. Turn on your notifications button so that you get notified. Hey, yay. You get notified every single time we post.
Ooh.
We love you guys.
Sips dawa.
We love you so much. Subscribe, comment, like, and share. Bye.
Bye for now.